Mtazamaji wa Mnyasa Media, leo nimepata fursa ya kukutana na mchungaji wa Simba. Naenda kuzungumza naye kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry. Kuna mengi yamejitokeza. Kuna maneno yanasambaa kwamba atakayegusa mchezo wa Simba basi atakutana na kitu kizito. Sasa naenda kuzungumza na mchungaji kuhusiana na hili na mengine mengi yanayohusu mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry. Mchungaji, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.
Yeah.
Mchungaji wa Simba, mnaenda kucheza mchezo wenu mgumu kabisa dhidi ya Al Masry, Benjamin Mkapa. Nyinyi ndio wenyeji wa mchezo. Misri mlifungwa goli 2, lakini mchungaji umeaminisha watu kwa kusema kwamba vyovyote itakavyokuwa Simba anatinga hatua ya nusu finali. Tukianza hapo, unaiona Simba kwenda nusu finali kama ambavyo ulisema?
Yes, naiona Simba ikienda nusu finali. Wana Simba siku ya Jumatano. Kwanza sasa hivi inabidi watu wakate tiketi. Ule uwanja inabidi uwe full house.
Full house.
Uwanja ujae. Na sijajua kwa nini watu mpaka wapigwe debe kiasi hichi. Simba yenu mechi kubwa kama hiyo ni fursa kuiona timu ikitinga kwenda nusu finali.
Mechi kubwa.
Historia itakuwa imejiandika. Wewe unataka kuangalia historia ukiwa kwenye TV? Nenda uwanjani. Kwa wana Simba wakate tiketi kwa wingi kwa ajili ya kujaza ule uwanja. Tunataka hata ile zile sehemu za kukanyaga zile za na ngazi zile. Pasiwe anasema ya kupita kwa miguu.
Hata mtu asipite kabisa ni.
Wakae hata kwenye ngazi. Nyomi ya watu.
Simba iende.
Sema tu kwa sababu uwezo huo sina. Natamani ningekuwa na yeye ningewaambia watu njoni kwa wingi mjaze uwanja. Sema leo mpaka hapo. Ili uwanja ukijaa, uwanja bwana ukijaa ikipigwa ngoma moja bu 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 bu. Ah, mchezaji goli tutatafuta.
Watafuta goli.
Lazima utafute. Mimi niliona kwenye national team. National team tulijaza ule uwanja top.
Wakati mnamfunga Gine
Ya. Kwa sasa goli litafutwa kwa washabiki sasa. Ngoma ikaanza pa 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 pa. Ah, Msuva akaona usinitanie bwana. Akaingia nao nyavuni.
akaweka.
Kwa hiyo kuna saa mashabiki wanaamsha kitu, goli mtalitafuta tu. Hata washabiki wenyewe, wanani wachezaji wenyewe tu timu pinzani wanaingia tatizo.
Mtapambana kwamba hapa tunafungwa kweli.
Hivyo hujajua kwa nini wanatumia ule mfumo wa kusema kwamba, kwa nini wanatumia ule mfumo wa kusema hivi, tumewafungia pasiwepo na washabiki. Wanajua shabiki naye anaweza kubadilisha matokeo.
Wenyewe wanasema shabiki ni mchezaji wa namba 12 uwanjani.
Ana uwezo. Sasa washabiki wanaokaa tu na kuangalia mpira, huyo si shabiki, ni ndugu watazamaji.
Ndugu watazamaji.
Yeah.
Shabiki ndiye anayeshangilia.
Mwanzo mwisho kuna sani mnapoa kuna saa mnaliamsha ile ki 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 uwanja mzima wa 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 wa.
Wanapiga makofi wa wa wa.
Ah. Nakwambia hivi goli utalitafuta tu.
Litafungwa tu.
Ya, hata mpinzani mwenyewe anaogopa. Ile kelele zote. Pata goli. Sasa mimi sina uwezo tu.
Una uwezo tu mchungaji.
Mimi nilikuwa na uwezo au maamuzi ya mwisho. Ningesema ule watu waende uwanjani kwa. Yaani ningewachukua watu kadhaa hata mia, watu hata 100.
Wajaze uwanja.
Kuongezea tu mpaka uwanja ufanye.
Ujae.
Na sijaelewa. Nilikuwa natamani uwanja ujae mapema sana. Yaani ile saa 7 nyumba imejaa watu.
Top.
Hata wale kiingia uwanjani akaangalia juu, anajua hakika leo tunapoteza game. Na Waarabu ni waoga washabiki, hujajua tu.
Wanaogopa wenyewe. Wanaogopa mashabiki.
Wanaogopa washabiki sana Waarabu kama watu hawajajua. Sasa mimi naendelea kumuomba Mungu siku mbili hizi, leo na kesho, watu wakate tiketi kwa nguvu, uwanja ujae, tushangilie timu yetu.
Mchungaji, hili ambalo linasemekana kwamba kama kuna mtu atatia mguu kwenye mchezo wenu wa Simba basi aandike wosia kwa mujibu wa msemaji wenu Ahmed Ally.
Sasa hivi tutasema yote. Kwa sababu tunatafuta ushindi. Unajua mtu akiwa anatafuta kitu atazungumza. Umeona mtu anaenda kwenye kampeni ya kugombea ubunge? Acha wewe. Kwamba nitawashonea suti kila mtu. Oh, msio na wasiwasi, kila bomba mtakuwa naleta maziwa, kila bomba itatoka natoa maziwa. Asubuhi tutakuwa naleta mikate.
Ya kweli kwenye mfumo.
Yaani mradi uingie kwenye line. Au umeona mwanaume akimtongoza mwanamke anaongea yote.
Ili baada ampate
Eti anakuona kwenye glass. Kwenye glass unanioneje? Kwa hiyo sasa hivi tunaongea yote mpaka ushindi ufanye nini?
upatikane.
Upatikane. Tunanielewa lakini
Kwa hivi ni vitisho tu hapo.
ni vitisho, ni kweli, ni mtu kama ninavyokuambia, mtu akimtaka mwanamke.
Lazima
Uongo si usidhambi, lakini uongo utatumika.
ili kumdanganya ili ampate.
Sasa yakubali tu. Mpaka ushindi utakaopatikana. Yaani mtu sisi sasa hivi hatuna hoja nyingine. Hoja yetu ni kuvuka.
Nusu finali.
Ya. Watu hawajajua kufungwa huko, kufungwa huko sio issue. Issue ni kumevuka.
Umemaliza matokeo mazuri.
Yaani maana yake yani umevuka, yani uvuke, tuiache hiyo mwaka robo isitajwe tena kwetu. Sisi tunataka sasa hivi wakitutaja, watutaje kwamba washirikisho, mabingwa wa shirikisho, mabingwa wa shirikisho ndani ya Afrika.
Wanasema Nataka mtaje hivyo. Soma karobo.
Sio mwaka robo, mwaka robo ilete picha nzuri. Kwa hiyo wana Simba, mimi ninachowaomba ni siku ya Jumatano kujaza uwanja. Yaani inatakiwa ile saa 7 nyumi ya watu waliojaa mle. Ndio ile watu wanashauriana nje, jamani, au tufunge geti.
Geti lifungwe. Watu wamejaa.
Watu wamejaa ndani, ndani watu wamejaa.
Sasa watu wakata tiketi sasa inakuwaje mchungaji?
Hiyo mtajua wenyewe, si mmechelewa kuwahi. Yaani kinachotakiwa saa 7 uwanja umejaa watu top. Saa 9 watu wanashauriana tufunge geti. Nje kuna watu, ndani kuna watu. Nje mtiti, ndani mtiti. Ndio kitu ambacho kinatakiwa kesho kutwa. Sasa mimi ninavyojua Waswahili walivyo. Ingekuwa ni mechi Simba kashinda, tiketi ilikuwa zimeshaisha.
Kwa watu wanahofu kwenda uwanjani
Ndio ile ninachokueleza. Kuna watu wanahitaji wapigwe ngoma sana
ndio wacheze.
wacheze. Kuna watu wanahitaji wapigwe filimbi sana. Kuna watu wanahitaji kuambiwa sana, kukumbushwa. Sisi Watanzania ni kukumbushwa, kutukumbusha tena ndio tunakumbuka. Hata kama jambo la muhimu tukumbushe. Nataka nikalipe kodi. Kodi muda umeenda, lakini lazima nije nikufuate. Bwana nenda kalipe kodi.
Alipe kodi, muda wa kulipa umefika.
Yeye ndo anaenda. Umefika. Ndio tulivyo sisi. Kwa hiyo tunahitaji sasa tupige filimbi mno. Kuongea sana kwenye media hizi, watu waende uwanjani. Siku ya mechi watu wajae. Sisi ndio kazi yetu. Usiwe wewe mwana Simba unaongea kwenye media mara kwa mara, alafu kipindi chote unazungumza tu mambo ushindi. Zungumzia kipindi hiki watu wakate tiketi waje uwanjani. Ndio kipindi cha kuzungumza, kuwaambia washabiki wenzako, kuwakumbusha kwamba uwanjani, na wale ambao sio washabiki wa Simba, uwanjani jamani, uwanjani, hiyo ndio wimbo wetu. Lakini mtu anaweza kuzungumza mambo ya Simba na Yanga, yeye na yule husiana nini? Mtu anazungumza sio mambo gani? Mimi mpaka nimeshangaa, kumbe Yanga leo anacheza na Coast.
Anacheza kosi bwana.
Hakuna mtu anayejua. Watu wamefocus kwenye jambo la kitaifa. Ile jambo la kitaifa ni jambo la Afrika Mashariki. Ni jambo ambalo hata Mama Samia mwenyewe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shabiki namba 1 wa nchi hii, anatamani Simba ivuke.
Ifike hatua ya finali.
Ya, ikivuka sifa zinaenda kwake.
Ni sahihi.
Sio leo mpaka hapo. Ndiyo mjajua tu. Wizara ya Michezo ina naibu, ina waziri. Wakienda bungeni wanataja mafanikio ya wizara yao kwamba katika mafanikio haya mwaka huu tumefanya vizuri zaidi.
Ya wizara yao.
Simba na Yanga, Simba imechukua kombe la shirikisho barani Afrika, watu wanaitika na makofi. Wa wa wa. Hayo ni mafanikio. Kampeni ya mwaka huu Mama Samia akienda jukwani akasema katika michezo nimefanikiwa.
Simba amechukua kombe la shirikisho.
Anakuambia katika timu mojawapo Afrika Mashariki iliyochukua kombe la shirikisho ni watu wanamwagika huko.
Simba.
Wa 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 wa. Kampeni hiyo. Na kampeni unapita hapo.
Unapita.
Sasa tunataja mazuri ya moja ya kazi zako ambazo unazifanya, kwa sababu usifikiri Simba labda akienda nusu finali au akichukua ubingwa wa kombe la shirikisho kwamba sifa za kwetu sisi zinaenda kwa rais wa nchi.
Moja kwa moja. Bila kona kona.
Rais leo akienda Guinea, akitoka hapa akienda Ghana, anaambiwa ni rais inakotoka Simba ya Tanzania.
Ni sahihi.
Sio umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo kitendo cha Simba kwenda finali ni sifa zinaenda kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana mama anatoa mpaka magoli. Unaona bana? Magoli. Maana mama amefanya kazi kubwa sana safari hii. Katika kipindi ambacho nimeona marais wamepita kwenye nchi hii, mama amefanya kazi kubwa sana. Mpaka goli la mama mpaka leo lipo hiyo.
Lipo.
Unajua ni milioni ngapi? Milioni 10.
Milioni 10.
Sasa na alikuwa mkienda nusu finali anazidi kuongeza, lilienda mpaka milioni 20.
Ni sahihi.
Kwa hiyo ina maana tukienda mpaka finali goli litaenda milioni 50.
Goli moja. Finali hiyo.
Sasa kwa nini mama usimpe mitano tena? Unampa.
Unampa.
Sasa sisi kwa sababu hatujui mambo ya siasa. Sisi hatujui mambo ya nini, tunajua mambo ya mpira. Lazima apite tena. Sasa mtu ambaye magoli anatoa hela, kwa nini usimpitishe tena wewe rais wa jamhuri? Unampitisha.
Unampitisha.
Kwa kura zote. Na wana Simba wote watampitisha kwa nguvu, mama awe rais tena.
Lakini mpunga ongeze, sio?
Alafu bwana ujue mambo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu sio nani yangu. Alafu mambo kubadilisha badilisha marais, ujue kubadilisha marais mtu kama bado ana nguvu, mimi sipendi. Nyie mnahitaji fashion kumuingiza rais au mnataka maendeleo? Kama ni maendeleo mtu kaita maendeleo, kwa nini asiendelee huyo huyo? Ndio maana China wanaenda mbali.
Wanaenda mbali tena.
Rais ni huyo huyo tu.
Yule yule mmoja.
Huyo huyo anahangaika na mambo mengine.
Xi Jinping.
Ya. Kwa hiyo na sisi tunaamua kwenda na mama moja kwa moja. Kwanza ikiwezekana mama ongeze, yani muda wake ukiisha, sana piga hii.
Hivi unajua mama ibidi aongeze mingine mitano baada ya hii.
Watakuelewa watu.
Iwe 15.
Watakuelewa?
Bado hujanielewa wewe bado. Yaani iko hivi. Mama sana sasa hivi anapiga kipindi. Sasa hivi ndo anaanza huyu. Anaanza moja. Hii mitano ndio moja. Alafu na mingine mitano iwe 10.
Hiyo 10.
Hii si alimshikilia mtu. Kwa rais kama analeta maendeleo kwenye mpira ambao tunataka hivi aendelee. Sisi watu wa mpira lakini sisi tunataka mama aendelee.
Watu wa mpira nyinyi.
Sisi watu wa mpira tunataka mama aendelee.
Goli la mama tamu.
Acha yangu. Kwa hiyo bwana, mimi na washauri wana Simba wote wajae uwanjani na ingependeza sema watu hawajajua tu. Tungeingia na nini imeandikwa hapa? Nani ya Mama Samia. Yaani hapa au kofia. Tungechapishiwa kofia nyekundu afu zimeandikwa mama na ule ushungi wake mwekundu ule. Na nembo ya Mama Samia hapa. Kofia nyeusi zote.
Ile picha yake ile.
Ya ile picha yake inakaa hapa afu tunavaa kofia wote uwanjani za Mama Samia. Sasa wabunifu sijui wako wapi, wameenda wapi?
Hiyo ifanyike nusu finali hiyo sasa.
Hii ingebidi kuanzia sasa.
Sasa mmechelewa sasa. Mmechelewa sasa.
Basi kuanzia nusu finali nimewapa idea hao. Nimewapa idea hiyo. Wachapishe kofia nyekundu ama nyeusi lakini zenye chata ya Mama Samia.
Mama Samia.
Uwanja mzima tumetinga. Yaani watu wakituangalia hivi. Uwanja tena hiyo tungefanyaje? Ukikata tiketi, ukiingia tu uwanjani unapewa kofia.
Na kofia juu.
Kwa uwanja mzima unaonekana Mama Samia yuko pale.
Shule imeisha.
Sasa sisi hatutaki longolongo bwana, tunamtaka rais huyu huyu tuendelee kuwa naye.